Damn, Gothic, this visuals lit.
Hey, ni aje? Sheria inasemaje ukipiga mwenye nyumba? Tulia bana. Si lazima tupigane. Amefunga hao na sina rent arrears. Ile ya biz. Hiyo sasa. Tribunal inaweza kuokolea. Haje? Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo huwa tuna discuss legal issues wasiopitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss controlled tenancies, kwa Kiswahili ni upangaji unaodhibitiwa na sheria. Kwa hii video tutaangazia sheria moja ya zenye zinadeal na controlled tenancies ambayo ni Landlord and Tenant, Shops, Hotel and Catering Establishments Act. Hii sheria inadeal na nyumba za biashara. Pia tutaangazia misingi na utaratibu wa kusitisha upangaji kulingana na hii sheria. Nikimalizia, nitapeana ushauri kama wenye nyumba wanafaa kuingia katika makubaliano ya upangaji yaliyo chini ya hii sheria. Hii sheria ya Landlord and Tenant, Shops, Hotel and Catering Establishment Act inadeal na nyumba za biashara ambazo makubaliano kati ya mwenye nyumba na mpangaji haijaandikwa, na kama hayo makubaliano yameandikwa, muda wa kukodesha hiyo nyumba hujapita miaka 5. Pia kama kuna kipengele kwa hiyo makubaliano imeandikwa cha kusitisha upangaji within 5 years other than breach of covenant, hii sheria itatumika kwa huo upangaji. Hii sheria inakusudiwa kulinda wapangaji kutokana na exploitation na kufukuzwa kwa nyumba zao za biashara na wenye nyumba. Kufikia hii lengo, hii sheria inapeana utaratibu utakaofuatwa na wenye nyumba kabla ya kusitisha upangaji. Section 4 ya hii sheria inasema kabla mwenye nyumba kusitisha upangaji ama kubadilisha makubaliano ya upangaji, anafaa kupatia mpangaji notisi ya miezi 2. Hii notisi inafaa kuwa imeandikwa na wanaweza kubaliana kupeana notisi ya muda mfupi. Hii notisi inafaa kuelezea mpangaji ako na haki kati ya mwezi mmoja baada ya kupata hiyo notisi kuambia mwenye nyumba kama atazingatia ama atapinga hiyo notisi. Mpangaji asipoarifu mwenye nyumba kama atazingatia hiyo notisi na asipofile kesi kwa tribunal, hiyo notisi itaanza kufanya kazi yake ya kusitisha ama kubadilisha makubaliano ya upangaji muda uliowekwa hapo ukiisha. Huo muda ukiisha, hii sheria itatumika tena kumlinda mpangaji na tribunal itakuwa na uwezo wa kutatua huo mzozo. Kama notisi ilikuwa ya kusitisha upangaji, mwenye nyumba anaweza take possession ya hiyo nyumba kama itawezekana kwa njia ya amani. Mpangaji akimkataza, itabidi aende kotini apewe eviction orders. Pia mpangaji anafaa kupatia mwenye nyumba notisi isiyo chini ya miezi 2 kama anataka rent reassessment ama kubadilisha makubaliano ya upangaji. Mwenye nyumba ama mpangaji akifile kesi kwa tribunal akipinga hiyo notisi, hiyo notisi haitafanya kazi hadi hiyo kesi iamuliwe na tribunal, na kama kutakuwa na appeal hadi iamuliwe na koti. Hii sheria pia inasema mwenye nyumba hafai kupatia mpangaji notisi ya kusitisha upangaji na kwa wakati huo huo kubadilisha makubaliano ya upangaji. Kwa mfano, mwenye nyumba hafai kupatia mpangaji notisi ya kusitisha upangaji na kwa wakati huo huo kuongeza kodi. Mpangaji akipeana notisi ya kusitisha upangaji anafaa kutoka kwa hiyo nyumba muda hiyo notisi ukiisha. Asipofanya hivyo, section 14 ya Distress for Rent Act inasema anafaa kulipa double rent kwa muda amekaa baada ya hiyo notisi kuisha. Hii sheria inapeana misingi ambayo mwenye nyumba anaweza tumia kusitisha upangaji. Hii misingi kwa section 7, na mwenye nyumba akiandika notisi ya kusitisha upangaji anafaa kuelezea msingi ama misingi ya kutaka kufanya hivyo kulingana na section 7. Kati ya misingi mwenye nyumba anaweza tumia kusitisha upangaji ni mpangaji akikosa kulipa kodi kwa miezi 2, akichelewa kulipa kodi kila wakati au asipofanya kulingana na makubaliano ya upangaji. Pia mwenye nyumba anaweza sitisha upangaji kama ni anataka kutumia hiyo nyumba kufanya biashara kwa muda usiokuwa chini ya mwaka mmoja, au kama anataka kubomoa na kujenga hiyo nyumba upya, anaweza fanya hivyo mpangaji akiwa ndani. Ikiwa kuna mzozo kati ya mwenye nyumba na mpangaji, hii sheria inasema huo mzozo unafaa kutatuliwa na Business Premises Rent Tribunal. Hii tribunal iko na ofisi Nairobi, View Park Towers, 7th floor and 8th floor. Pia kuna regional offices Mombasa, Nakuru, Kisii, Embu na kwingine. Kesi zinafailiwa kwa hii tribunal ni kama mpangaji akipinga notisi ya kusitisha upangaji, mpangaji akiomba tribunal iamuru mwenye nyumba afungue nyumba yake ya biashara, au mwenye nyumba akiomba tribunal imsaidie kupata nyumba yake kutoka kwa mpangaji. Documents utafile ni reference, certificate of urgency, notice of motion, supporting affidavit Na evidence uko nayo kama risiti za kulipia kodi. After kufile documents, tribunal itasikiza husika na kupeana uamuzi wake. Usiporidhishwa na huo uamuzi, unaweza kata rufaa kwa Environment and Land Court. Uamuzi wa hii koti ni wa mwisho, huwezi kata rufaa dhidi yake. Kama venye niliahidi nikianza, nitapeana ushauri kwa wenye nyumba kama wanafaa kuingia kwa makubaliano ya upangaji yenye iko chini ya hii sheria. Jibu ni hapana, kwa sababu hii sheria iko na vifungu ambazo hazifai kwao. Mfano wa hizi vifungu ni kama chenye kinaagiza mwenye nyumba kupatia mpangaji notisi ya miezi 2 kabla ya kusitisha upangaji. Huu muda unaweza ongezeka mpangaji akipinga hii notisi kwa tribunal. Kifungu kingine ni chenye kinasema mwenye nyumba anaweza sitisha makubaliano ya upangaji kwa misingi inayopeanwa section 7 ya hii sheria pekee. Ndio mwenye nyumba asijipate kwa hii hali, anafaa kuhakikisha makubaliano ya upangaji ni ya muda unaopita miaka 5. Kwa mfano, inaweza kuwa miaka 5 na miezi 3. Akifanya hivi, mpangaji atakuwa protected na hii sheria. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.